Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-jihada fi sabilihi dhirwata sanami al-islam. Ahmaduhu ta'ala hamdan kathiran ala ad-dawam wa ashkuruhu shukran mutawaliyan ala marri al-layli wal ayyam, ala marri al-layali wal ayyam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الملك القدوس السلام. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام إمام المتقين وقائد الدعاة والمجاهدين، أرسله بالهدى ودين الحق فبلغ ودعا وبشر وأنذر ونصح وجاهد وصبر وصابر، فكانت حياته كلها في الدعوة والجهاد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين بذلوا أموالهم وأنفسهم في الجهاد في سبيل الله، فرضي الله وأرضاهم ومن حمل راية الجهاد في سبيل الله من بعدهم إلى يوم الدين. وبعد، ndugu katika imani, kwanza kabisa tunamshukuru Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi cha umma huu Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na kufungua mlango mgumu kabisa uliokuwa umefungwa katika akili zetu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba tupe nguvu za kuweza kufungua mlango huu ili tuweze kuufahamu vizuri. Katika darasa yetu iliyopita ya Ijumaa iliyopita, tuliuanza rasmi ni mlango huu kuweka sawa kwa njia ya kuanza kufungua, na kwa kiasi tuliofungua kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ametuwafikisha, na tukasema ni mlango mrefu sana kwa kweli, utakuwa unahitaji uvumilivu ili uweze kufahamika zaidi. Na leo insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na uwezo wa kuweza kuendeleza kidogo kidogo mpaka tuweze kufahamu kama vile mu'min anavyostahiki kufahamu mlango huu. Mlango mgumu umefungwa kwa shaba, mlango mgumu umefukiwa chini ya ardhi, umewekewa vifusi vizito ili uweze kufungua. Pana kazi kubwa sana. Waumini mlango huu wanahisi haupo, lakini huu mlango upo. Wenye kujua kama upo ndio waliofunga kwa shaba vizuri sana, alafu baadaye kufukia chini ya ardhi, ikapelekea hata mu'min ukitajwa mlango huu anajiuliza uko wapi mlango huu? Kwa sababu wale waliokuwa wanaojua mlango huu faida zake kwa Waislamu na maisha yao ya dunia na kesho akhera, na wao huwa hawataki tupate faida hizo za maisha ya dunia na akhera, kwa mlango huu umeuziba, alafu akaufanya ni mlango mmoja wa hatari sana, mpaka kiasi ambacho ukiutaja mtu ashtuke hivi, aone kama kwamba umetaja kitu ambacho kwamba Uislamu hakizungumzi vile. Kumbe wallahi Uislamu umeweka wazi, yani hakuna maneno mazuri zaidi matamu zaidi kuliko maneno ya Qur'ani. Hasa ikiwa kitu Qur'ani nakizungumza, tena wewe ulikuwa unataka kitu gani? Qur'ani ukila ukwenda nakuta unazungumzwa mlango huu, tena unatajwa fadhila zake. Moja katika aya kila siku ambayo tulikuwa tunaisoma ile, Mwenyezi Mungu asema hivi, na nilisoma katika darasa iliyopita, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mlango huo uliokuwa umefungwa, mlango umefungwa, lakini fadhila zake ni nyingi.
Fadhila zake, kuna viumbe walikata roho duniani, lakini mlango huu aliofungua Mwenyezi Mungu aliwafanyia ni makubwa. Siku zote tunakuwa tunasema katika viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu vinavyoviona na visivyoonekana, dunia ni kiumbe kidogo tu, dunia ni kiumbe kidogo tu, na maana wataalamu wamefanya dunia kama duara tu hivi, na ukisoma katika mambo ya sayari yale, dunia haiko katika nafasi ya kwanza. Sayari zile kuna Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn zimekwenda. Sasa yale masayari aliyoumba Mwenyezi Mungu yako mengi sana, alafu kuna ulimwengu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu ndio umekusanya haya madude yote haya yamo katika kitu kinachoitwa ulimwengu. Dunia ni kitu kidogo sana, na Mwenyezi Mungu kuumba viumbe vingi sana, lakini katika yote waliyofanya kuna kiumbe kinaitwa arshi. Hicho ndio kiumbe kikubwa, Arshur Rahman, arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayeweza kuielezea hii Arshur Rahman, lakini Arshur Rahman hii iliwahi kutikisika kwa kiumbe kimoja tu, anaitwa Saad ibn Muadhi. Amekufa katika ardhi kwa sababu huu mlango uliokuwa umefungwa sisi hatufahamu na umewekwa kidhibiti, ni mlango muhimu sana sisi kujua, lakini waliosoma waliokuwa sio Waislamu wanaofahamu mlango huu wameuziba, halafu wakaufanya mlango huu, wewe ukizungumza unaonekana kama si Muislamu hivi, kama ni mtu wa hatari hivi, yani kama mtu anataka kufarikisha kitu hivi. Kumbe mlango huu ndo sisi ni mlango wa kupita. Saadu ibn Muadh alipokata roho baada ya kupigwa mshale kwenye mshipa wake ule wa damu ule ukawa unatoka, Arshur Rahman yahtazu bimauti Saadi, yani arshi ya Mwenyezi Mungu ikatikisika kwa mauti ya sahaba huyu. Wanashuka malaika, kuna nini ardhini, kuna nini? Mtume atoka mbio anauliza kuna nini? Kishapata habari Mtume anakwenda anamkuta Saad ibn Muadh ndo anamalizika swahiba wake, wamempiga makafiri mshale katika vita vya Khandaki, vile vita vya Ahzab vinavyoitwa vile, wamempiga mshale makafiri katika jihad, katika kalima jihad ambayo ina mawanda mapana yaliyokuwa yamefunikwa kiasi ambacho wewe unafikiria ukitajua jihadi ni mchokozi, kumbe jihadi ndio njia ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Saad ibn Muadh alipokata roho, Arshur Rahman yahtazu, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika. Arshi ndio kiumbe kikubwa, haya yote viumbe vidogo vidogo viliobakia. Sina maana kwamba ni vidogo, ni vikubwa tu, vimezidiwa na arshi. Mbingu ziko saba, ardhi ziko saba, zote hazifanyi kazi, yani ni ndogo mbele ya Arshur Rahman. Lakini anakufa kiumbe huyu, inatikisika. Alikwenda kwenye maidani, alikwenda kwenye maidani kama tutakavyokuwa tunaona hapa vile vigawanyo vya kalima, yani neno jihadi. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema hivi, hal adullukum ala tijaratin, yani si vyema nikakujulisheni nyie kuhusu biashara, au mimi nikujulisheni nyie ala tijaratin, juu ya biashara ambayo tunjikum min adhabin alim. Ni Qur'ani tunaisoma katika juzu ya 3. Imam kila siku anasalisha hapa, afunga sala, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, nikujulisheni biashara itakayokuokoeni na adhabu iumizayo, adhabu iliyokuwa kali. Afu mawasa tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Tu'minuna billah, ile biashara iliyotajwa pale Mwenyezi Mungu, tu'minuna billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, na kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Sikiliza sasa, hapo mlango umefungwa. Bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Tu'minuna billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, afu mkapambana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tu'minuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, haya ni bora kwenu kama nyinyi mnajua, maanake fanyeni haya. Sasa ile kalima jihadi watu wakaitizama, sasa acha hii tuifanye kama neno baya hivi katika midomo ya Waislamu, tulitengeneze, akilitamka hivi waone kama mchochezi hivi, hapa ndio ipo janna, si hapa ndio ipo janna hapa.
Hapa ipo jana. Sasa sisi tukasema tunaufungua mlango huu, tunauweka mawanja yake pate sisi. Basi sisi tulifikiria jihadi hivi tu hapa. Hapana bana, kuna vitu tunakoseshwa ambavyo Mola wetu anasema tu'minuna billahi wa rasulihi. Hiyo biashara nitakayokujulisheni hiyo viumbe wangu, kwanza mumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, alafu watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, na mpiganie dini ya Mwenyezi Mungu. Watujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, kwa kutumia mali zenu Allah anazoturuzuku na nafsi zenu. Alafu akasema dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kama mnajua ni hii ni bora kwenu, fanyeni hivyo. Sasa huu mlango huu umefungwa, ndio tunakuwa kidogo kidogo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaufungua. Wenzetu waliofungua kwa maana ya jihadi, kwa maana ya jihadi kwa wakati ule vile inavyostahili kuingia katika maidani, lakini jihadi na mawanda, ina mawanda ambayo sisi tuyatumia hayo. Wenzetu walitumia nafasi moja tu, nafasi ya kukamata chuma wakaingia na melini, na nafasi ya elimu walitumia hivyo, kama kina Mus'ab ibn Umairi walitumia elimu. Wajumbe wa kwanza Mtume anawatoa, anakwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu, anamtoa Maka anampeleka Madina kwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu, anakwenda kufanya kazi ya ziada. Anasema ni jihad, lakini jihadi ya elimu. Sasa mlango umefungwa, unaona katika vichwa vya watu ukisema jihad, yani wewe unaashiria kwamba labda wewe uue, upige, udhulumu, ndio umetengenezwa yale mambo. Kwa hiyo wewe kalima hii haikushughulishi na kitu chochote. Hii kalima inatakikana itanuliwe na watu wapate fahamu, ili tuweze kupata nusra na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wana akili, sie tuna wapinzani katika dini yetu, tuna sheitani wapinzani wetu, tuna makufari wapinzani wetu, tuna washirikina wapinzani wetu, sio Waislamu. Ya wote unatakiwa upambane nao hao ili uweze kufanikiwa, la sivyo utakufa kama mgomba vile. Atakuja kufa mtu kama mgomba vile. Kama utakuwa dini yako huifahamu, huijui, utakuja kufa kama mgomba. Kalima hii hapa, kalima jihadi, inababaishwa na watu. Mola wako anakuambia katika Qur'ani, anaitaja sasa, anasema watujahiduna fi sabilillahi, akasema biamwalikum wa anfusikum. Tena hii Mungu kaita biashara, hakuna maneno yaliyokuwa mazuri zaidi na mazungumzo zaidi kuliko Qur'ani. Unataka mazungumzo gani? Fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, mazungumzo gani baada ya maneno haya ya Qur'ani watu watayaamini? Na Mwenyezi Mungu ndo kazungumza hivi. Sasa ukae utulie, usikilize kinakusudiwa nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini sie tufanye nini? Allah anataka tufanye. Fatakullaha ya ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, kwanza kabisa tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi, na mfanye bidii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mfanye jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haqqa jihadihi, upeo hasa wa jitihada ya mtu, upeo hasa anavyostahiki mtu kufanya hii jihadi. Waalamu, na mtambue viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna liljihadi fil islami ufuqan, utambue maneno hayo kwamba hakika katika hii jihadi hii ina mawanda. Si mlango umefungwa huo, ukawa wewe unajifanya kama siasa, ina mawanda, ina mapande, ufuqan, ina mapande unatakiwa uyafahamu ili utumie nafasi hiyo. Si mkulima wewe, utatizama utastahiki wewe mkulima. Wewe si mwanazuoni umesoma, si babako msomi wewe, na wewe sio msomi, utatizama unafikiria kama hivyo unavyoambiwa kwamba wewe mchochezi kutamka kalima jihad. Hapana, hivyo ina maana ufuqan, ina mapande hii ambayo wewe mapande haya unatakiwa uyajue, kwa sababu ndani yake ndiyo mna mafanikio tena wasian, yaliyo makunjufu mapana kabisa, mapande yaliyokuwa katika kalima hii. Wanitaqan shasian, tena hii ina nitaqan wa nitaqan shasian, ina kanda, nitaqa kanda, kama utasikia kanda kusini, kanda kaskazini, kanda ya wapi, kanda wapi. Kwa hiyo na hii kalima hii ina makanda vile vile, Shasian, yaliyokuwa yako mbali mno. Mlango umefungwa maskini huyo. Mlango umefungwa, tumefunguliwa milango hata haina faida na sisi. Ndio ile nakwambieni ya kupigana usoni imefunguliwa, mimi na wewe hatujazaliwa ile. Tokea miaka 70, miaka mingapi sio imefunguliwa, watu wampigana usoni, alafu mtu apata kikombe, apata bilioni zake 3 kwa dakika 40, tukapigana na ndugu yake, kampiga mangumi vizuri sana usoni. Anasema ah, mpiganaji mzuri wa boxing. Kumbe boxing katika Uislamu kishasema zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha daraba ahadukum falyattaki alwajha, mmoja wenu atakapompiga ndugu yake, basi chonde chonde aogope kumpiga uso, yani ajiepushe na kumpiga uso. Uso unamwabudia Mwenyezi Mungu, paji lako linaporomoka chini, linakwenda kusema maneno subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Wenzetu walikuwa hawataki sisi tupate akhera, asema ah, basi nafasi ndio hii hapo, wataingia Waislamu na waliokuwa sio Waislamu. Wakatengeneza dubwana lile, unacheza dubwana lile, wewe ukimpiga mwenzako tumboni, mtu kakaa juu, kuna miwani yake tu hivi, katulia na peni tu, unampiga chuma mwenzako tumboni, wewe katulia tu hivi, unampiga mgongoni, wewe katulia. Ah, wewe unataka pointi, mpige pale usoni, unamsikia ta ta ta, watu wanatia, watu wanatua hiyo ikalima jihad. Unaona watu wanatumia akili, wanatumia akili. Unajikuta wewe unamwasi Mtume alayhi salatu wasalam, unajikuta wewe katika maisha ya dhiki bila ya kujitambua, kumbe umemwasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, umemwasi, umeingia katika vitu ambavyo haukustahiki wewe, haukustahiki kwa kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anna liljihadi fil islami, hakika hii jihadi katika Uislamu ufukan, hii ina mapande makubwa sana, wasian, yaliyokunjufu, mapana kabisa, wanitaqan, na kanda shasian, ambazo ziko mbali mno kabisa. Wa huwa anwai mutaaddida, nazo ni katika anwai hii kalima jihad ni katika aina zilizokuwa mbali mbali nyingi mno. Kalima jihad binafsi, jihadi kwa nafsi, walqalb ya moyo, wadawati na kulingania, walqaul na kauli iliyokuwa njema, walbayan na ubainifu, wasaifi na panga, walyad na mkono, walmal na mali, walqalam na kalamu. Angalia, tuzame maaina hayo tu, hatuendi mbali sana, tuingie sasa, sio tuyachambue hayo. Hatuna nafasi ya kuishi katika nafasi kama hizo, afu na sisi tukahesabika tumefanya kazi ya ziada. Unaikumbuka hadithi inayosema man mata, yoyote atakayekufa, walam yaghazu, na hajapigana vita, walam yuhaddith nafsahu, hajazungumza nafsi yake kuhusu habari ya vita, hajazungumza nafsi yake, mata ala shu'batin min an-nifaq, atakufa na sehemu ya unafiki. Na mnafiki anasemaje Mwenyezi Mungu? Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari, mnafiki anapata moto wa chini kuliko kafiri. Mnafiki anapata moto wa chini kuliko kafiri. Kafiri anakuwa juu yake, mnafiki anakuwa chini, kwa sababu Uislamu hawendi kwa sababu ya wanafiki. Sivyo tunao katika mambo yetu ya dini, alafu baadaye wao wanakuwa wanaharibu, lakini kafiri haingii humu ndani msikitini, anakaa nje. Kwa innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali, tuwe watu wa kweli, tuwe watu wa kweli ili tuweze kupata mafanikio. Kwa hiyo wa huwa anwa'un mutaaddida bin-nafs wal-qalbi, kama ilivyokuwa tumezitaja hapo, wad-da'wati wal-qawl wal-bayan was-sayf wal-yadi wal-mal wal-qalam, kama alivyofanya maimamu kama Imam Ahmad ibn Hanbal, alifanya Imam Shafi Muhammad ibn Idris Shafi'i, kama alivyofanya na wengineo kina Imam Malik yao, kama walivyofanya kina Abu Hanifa, wote walifanya kazi. Kalima hiyo wameitumia, lakini waliitumia kwa moja katika hivi alqalam, kwa elimu. Kuna elimu na qalam, wameandika matabu tokea miaka hiyo mpaka leo, kwenye karne bora zile alizosifu Mtume ndio wamezuka watu hawa, karne bora, miaka 300 ya mwanzo. Mtume anasema khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bora karne bora kabisa na hizi karne ninazoishi mimi, miaka 100 ile aliyoishi Mtume yote ile, halafu ile 100 inayofuata ile, Halafu ile mia inafuata. Kwa hiyo ile miaka 300 ile ndio karne bora zile. Sasa hivi tuko 1400 na wametoka watu hawa karne tatu bora, wamefanya kazi ya ziada. Aljihadi waliokuwa wametumia, miongoni mwa jihadi waliokuwa wametumia ya kalamu, maandishi. Kuna matabu makubwa makubwa ya maimamu hawa, wamekusanya hadithi, wametufunza elimu za fiki, wametufunza balagha, wametufunza mantiki, wametufunza safa, wametufunza nahwu, wametufunza usuli alfiqi, usuli alquran, yani mambo tele mabwana wa kina Shafi'i. Tunazama tu hivi, tunaogelea tu kwenye mafani tunasoma, wametulia. Dini yetu ipite hapa, masheria hayo makubwa makubwa dini yetu ipite hapa, mafatwa hayo makubwa makubwa dini yetu ipite hapa. Wameitumia vizuri kalima aljihad, neno jihad. Umeelewa? Sasa hivi hapa umechukuliwa mlango umefungwa, umefungwa kabisa kabisa kabisa. Unaambiwa ukilitamka jambo hili unaonekana kama wewe ni adui. Sasa sikiliza hivi tunavyoleka saa, alafu jitizame wewe mpanda mapapai, jitizame wewe mlima mpunga, jitizame wewe unasomesha Qur'an, jitizame wewe unasomesha skuli, jitizame wewe mtu wa mazoezi, wewe jitizame wewe katika manyanja haya yaliokuwa yamewekwa. Maanake tumeambiwa anna ni jihadi, kwamba hakika hii jihadi, kalima jihadi fil Islam, katika Uislamu, ufukan, ina mapande mapande yaliyokuwa makubwa sana, tena wasiani yaliyokuwa makubwa makunjufu kabisa. Yamewekwa haya ili upate ufahamu vizuri. Wanitaqan shasian, tena sio kwamba yameisha tu, na makanda kanda zile, alafu shasian zilizokuwa ziko mbali mno. Kwa hiyo kila mmoja hapa atajitizama nafasi yake, vipi ataweza kunyanyua Uislamu kwa ile nafasi aliyokuwa nayo. La sivyo utashindwa mpaka na kina Abu Jahal, utashindwa mpaka na kina Abu Jahal. Kwa hiyo walisan bado inaendelea ile yale makanda yale, anasema walisan walqudwati alhasana watarbiyati salima. Haya yote ni katika yale mawanda makanda yake yale yote haya, ulimi, walqudwati alhasana, kuwa mtu kigezo kilichokuwa kizuri, ana uwezo mzuri, afu ni kigezo chema, watu wasema ah, mashallah, ningekuwa kama mtu fulani, namna vile maisha anavyoishi. Yani wewe unakuwa kigezo chema katika jamii. Yote mawanda yake hayo. Wa tarbiyati as-salima, na malezi yaliyokuwa hayana upungufu, yaliokuwa manyoofu, yaliyonyooka, masafi kabisa. Wa huwa kama qala al-alamatu Ibn al-Qayyim, mmoja katika wanafunzi wakubwa kabisa wa Ibn Taymiyyah, mabwana, ana maneno haya hapa, anasema rahimahullahu ala, anasema maneno haya Mwenyezi Mungu amwelaze amrehemu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya kwamba hili kalima aljihad lilikuwa tunalizungumza hili amelifanya arba'i maratib, ameliweka katika madaraja manne. Hili lilikuwa tunalisoma, ameliweka katika madaraja manne. Awaluha, daraja la kwanza kabisa, anasema jihadu nafsi ala alilmi annafi. Sio nzuri, si umesoma umefika chuo kikuu, wewe una degree profesa, tunaitaka hiyo elimu yako wanufaike Waislamu na Uislamu unufaike, utakuwa umefanya kazi moja kubwa sana. Wanufaike Waislamu na Uislamu unufaike kwa hiyo elimu uliokuwa nayo, uwe profesa, kwa maana profesa wa kweli, iwe ndio sababu ya kuingia katika janna kwa ule profesa wako. Si una ujuzi fulani wewe, watu hawana, utoe ujuzi wako kwa ajili ya Mungu, wanufaishe ndugu zako wa Kiislamu katika huo ujuzi uliokuwa nao. Wewe utakuwa umefanya kazi hii hapa tunaizungumza, darsa hii utakuwa umeelewa vizuri sana na utakuwa umeishi vizuri katika darsa hii. Sikiliza kwa makini, jihadu nafs ala alilmi annafi, jihadi ya nafs ala alilmi nafi, kwa yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku elimu yenye manufaa, sio elimu ya uchawi, sihri, sio elimu ya uchawi ukawa unawadhuru watu, ukawa unawadhuru watu, sio elimu yenye manufaa. Unaishi kwenye elimu yenye manufaa, wal amali salih, na matendo yaliyokuwa mema mazuri. Wa huwa nuqtatu albidayati, nayo hiyo ndiyo pointi ya mwanzo kabisa lijihadi al-a'dai, Hii hapa jihadu nafsi, kupambana nafsi kwa elimu yenye manufaa. Kwanza usome bwana, kwanza usome. Unataka kufanikisha ibada zako zote usome. Juzi nilikutoleeni mfano hapa, na watu wengi sana wanaswali lakini ibada hawajui. Sala ukitaka kumwambia kila neno analolisoma katika sala aliweke tafsiri, basi atashindwa kulitafsiri. Wewe muulize tu, wewe kila siku unasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ukiporomoka chini, hebu niambie nini maana subhana rabbiyal a'la wa bihamdi? Basi wallahi kama tunaanza sasa hivi swala ya Isha leo, tuanze tunafunga milango, tutapata katika huu msikiti tutapata watu 30 waliobaki wote hajui. Lakini akuuliza kusali, umwambie tu subhana rabbiyal azim wa bihamdi, nipe tafsiri hasa ya maneno haya, hajui, na mpaka anakata roho, mpaka anakata roho hajui, kwa sababu katika huu mlango yeye hajaufungua vizuri. Kasikia mlango huu wa aljihad, akaona mlango wa jihadi kutoka nje kwenda kufanya fujo tu. Kumbe alitakiwa apigane na nafsi katika swala zima linaloitwa la ilmu, la kusoma, kumtambua Mwenyezi Mungu na ajue ibada zake. Mpaka leo kuna watu hawajui kujitoharisha janaba, mpaka leo hajui kujitoharisha janaba, mpaka hivi leo ninavyokuambia hajui mtu wala kujua janaba ni nini. Atakwambia tu janaba si maana yake yale ni manii ndo janaba, manii atakwambia ndo janaba, manii atakwambia yale aliyotaja Mwenyezi Mungu, alam yakun nutfatan min manii yumna, yale basi atakwambia janaba si manii. Kaacha mlango huu uliokuwa umefungwa kabisa, ukasababishwa mpaka akachanganya changanya zile akili zake, akaona hastahiki yeye kuusoma mlango huu wala kuujua. Na tumesema tunaanza kidogo kidogo kufungua kidogo kidogo, tupate tuweze kuufahamu mlango huu. Jihadu nafsi ala alilmi nafi, wahyi wa mwanzo ateremshiwa Mtume alayhi salatu wasalam kwenye pango la Jabal Hira, anakutana na kiumbe anaitwa Jibril alayhi salatu wasalam, anamwambia ikra ya Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam sema, mimi bana sijui kusoma, ma ana biqari, mimi sio msomaji, sijui kusoma. Jibril anamwambia ikra, soma. Anasema ma ana biqari, mimi si msomaji, sijui kusoma mimi. Akamwambia tena mara ya tatu, ikra, soma. Na kakaa kule Mtume kakaa alikuwa anafanya nini? Mtume ilikuwa ndio kawaida yake. Alipotumia umri wa miaka 38 Mtume ilikuwa ni nafsi yake anaona dhiki, watu wanakuwa wajinga, watu wanaabudia vitu ambavyo vilikuwa havistahiki kuabudiwa. Hajakuwa mtume bado, lakini makuzi yake Mtume tokea alipokuwa mdogo, makuzi yake ya kijitu kizima, alikuwa hana mambo ya kitoto, tabia zake zilikuwa njema, ana fikra za watu kuokoka, akiona watu wafanya vibaya yeye anaumia. Basi akawa anaamua kujitenga, anakaa kwenye jabali hili, anajikaa huko siku nenda siku 20 30, anakaa kwenye pango la Jabal Hira, anapelekewa chakula na mkewe Mama Khadija, Mwenyezi Mungu amwe radhi. Mama Khadija anampelekea chakula, na siku nyingine anachukua Mtume anakwenda mwenyewe kule, anakaa siku nyingi, afika 20 30, afu anarudi kuja kuchukua chakula. Lakini alipokamilika umri wa miaka 40 anakabidhiwa sasa heshima kubwa ya utume. Jibril akamwendea kwenye lile pango la Jabal Hira. Mtume alikuwa katulia, anamuona mtu hajapatapo kumuona, ndio anamwambia ikra, soma. Anamwambia ma ana bikari, mimi si msomaji, mimi sijui kusoma. Nisome nini? Sijui kusoma mimi. Ikra mara tatu. Alafu akamwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqa al-insana min alaqi, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Ikra, soma. Wa rabbuka al-akram, na Mola wako ni karimu mno. Al-akram ni karimu mno. Khalaqa al-insana, sio khalaqa al-insani, khalaqa al-insanu sivyo, khalaqa al-insana. Al-insana anakaa nafasi ni maf'ulun bihi, amemuumba mwanadamu ndio ameumbwa. Khalaqa al-insana min alaqi, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Anaambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, akapewa aya tano zile. Wahi wa mwanzo anaambiwa afanye nini? Asome. Wewe kucheza karata, enda kukaa unacheza karata, hiyo sala haujaimaliza kusoma. Nikatoa mfano mwingine, nikasema hivi sasa hivi tuseme atoe mtu mtihani, aseme mtu katia udhu katoka nyumbani kakanyaga kinyesi cha binadamu, katia udhu akuja zake msikitini, udhu anao hana, basi tunaweza tukamaliza msikiti mzima, kila mmoja sasa hana udhu hapo hapo, hana udhu hapo, bwana maalim hana udhu hapo, kakanyaga maji ya mvua yale matope matope, karo imechimbuka chimbuka, kanyaga mahali, akuja zake kusali sala asubuhi.
Na akifika hapa imamu ndo anamkuta ziko aya tatu zimebakia za mwisho mwisho, naye anazitaka vipi? Udhu anao hana? Basi jawabu nusu ya watu watakwambia maalim hapo huyo hana udhu. Ni kweli hana udhu huyo? Kwani tukiwa tunasoma siku ya Jumanne hapa tukikaa darasani, ni swala la kukanyaga mavi ni swala ambalo linamtengua mtu udhu? Bali huyo atakuwa ana najis, kakanyaga najis, atatakiwa asafishe mguu wake, na yale maji ya mvua matope yale, atakuwa ana uchafu, anatakiwa asafishe ile miguu yake kwa maji, apanguse, aingie asali. Ndivyo tunavyofanyizwa hivyo Waislamu, hatujui kitu katika dini yetu, hatujui. Basi kishindo hiyo damu, ndio kumwambia akatokezea mtu akamchinja, akamwaga damu hivi, damu zikamwendea katika mkono, vipi udhu anao hana? Basi akimtejelea damu hivyo, damu hivyo, damu hivyo, damu kamchinja hivi, damu inatoka kwenye damu, akimtajia hivyo anaanza pale moja kwa moja anatoa fatwa, anatoa fatwa pale pale. Njoo tukae darasani hapa utizame, sikiliza hivi sasa. Na ukienda kumuuliza mtu nje atakujibu kama hivyo ambavyo nilikuwa nimekwambia, atakwambia hapo udhu hana. Kwa nini? Kwa sababu kakanyaga kinyesi kile. Atakwambia udhu hana. Na yale matope atakwambia hapo maalum udhu hana. Kwa nini kakanyaga matope? Ni kweli udhu anao, kwa sababu vile vitu alivyovikanyaga sivyo vitu vyenye kutengua udhu. Hii tunatoa mifano ya kuonesha namna gani umuhimu wa kuja katika madarasa kuijua dini yetu. Ndio huo mlango nimesema uliokuwa umefanya nini? Umefungwa, mlango muhimu sana wa Waislamu kuujua mlango huu umefungwa. Kumbe una mawanda bwana, mawanda, una nyanja ambazo tulikuwa tukizifanyia kazi tunapata mafanikio kweli kweli. Kwa hiyo tunamwabudu Mwenyezi Mungu kibubu sasa hivi hapa. Watu wengi hapa wanamwabudu Mwenyezi Mungu kibubu sana. Unamkuta mtu kasali kofia kafunika pomo lake la uso lote lote, kafunika, kajifunga kilemba pomo lake la uso lote, kaliondoa sasa, kafunga kilemba. Tahadhari hana. Na mwingine kama anatia udhu, kuna sehemu haijaingia katika mguu, haijaingia, ukimwambia wewe bwana, mbona mguu wako kidogo hapo hauna udhu, haujaingia udhu, basi ataenda kutumwagia maji tena upya kule, maji ataenda kutumwagia upya, anaanza kwenda kutia udhu upya kule. Ndio tumesema mlango huu umefungwa bwana, umeona? Ndio tukaambua mawanda mpana, mlango huu mpana. Tuko kwenye elimu, tunafahamishana kwenye elimu tu hapo umuhimu wake, ambapo ndio jambo lilikuwa tumelidharau, lakini ndio wahi wa mwanzo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, kuonesha kwamba na sisi tulikuwa tunatakiwa tuingie katika swala zima la kusoma. Huyu Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ndo anazungumza zile maratibu jihadi, anazigawa vile vigawanyo vyake, anaviweka sawa. Anasema awaluha jihadu nafsi ala alilmi annafi wal amalu salih, na matendo mema. Matendo mema, unajiuliza hichi ninachokifanya mimi ni katika matendo mema? Mwanadamu kuwa na matendo mema, angalia, ndio nikasema kusoma raha bwana, hawi sawa aliyesoma na asosoma kabisa, hawi sawa. Matendo mema yanashabika, angalia matendo mema mazuri, yani kile unachokifanya unajiuliza hichi kizuri kibaya, hichi unachofanya kizuri kibaya, Uislamu unaruhusu hauruhusu? Jawabu unapata Uislamu unaruhusu, unafanya, au Uislamu hauruhusu, haufanyi, sababu umesoma, haufanyi. Kama khairati hizi za kugawagawa hizo walizokuwa wakizifanya wazee wetu, mtu analima shamba, ana kiheka chake donge hapo, heka zake mbili au moja analima, basi alikuwa havuni. Ndo amali swali, Mtume alikuwa haupiti masiku kama hajafanya vitu kama hivi. Ana kiheka chake, basi akivuna mtu muhogo, basi anachukua majirani zake, ama anaenda kuvuna pamoja, au anavuna, akifika yeye anauweka, basi jirani yake anampelekea japo vipande vitatu, majirani kama sita atanufaika na mtu mmoja. Fanya mchezo, asipate neema mtu kama huyo. Mwenyezi Mungu asimrizie, asimuondoshe mambo yake, asimfanyie wepesi mambo yake yaliyokuwa mazito mazito. Kuwa na huruma na mapenzi na viumbe Mwenyezi Mungu anafanya ndio vitu amalu saleh. Amalu saleh, hii amalu saleh atakwenda katika suratu Hudi kama sikosei, Nabii Nuh alipopanda kwenye ile jahazi akasema, ya Rabbi, umeniahidi mimi utanisaidia mimi, utaniokoa mimi na watu wangu na hivi na familia yangu, mwanangu ule kule. Mwanaye amekwenda kupanda katika jabali, Mwenyezi Mungu analeta mvua siku 40 mfululizo na mbingu kaziacha wazi, maji yanatoka juu yanatoka chini, analia anasema mwanangu ule pale. Alijibu vipi?
Ambao chukua tahadhari bwana, usizungumze, usiseme mambo uliokuwa huna elimu nayo. No, mwanao huyo, huyu mwanao umemzaa, lakini huyu sio katika watu wanaotenda matendo mema. Kaambua lugha hii hapa, sio katika watu wanaotenda matendo mema. Kwa hiyo usiniombe jambo ambalo kwa huna elimu nalo. Nuhu, mwachie, siajifanya jeuri, mwachie apande kule juu. Kupanda kule juu, maji hayo, je, maji yanataka mchezo bwana? Jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utakuta kitu kinachoitwa ilmu, kitu kinachoitwa amali ni vitu muhimu sana katika kuwasiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu vinamfanya kuwa karibu. Sasa vikakusanywa vikasema, wa huwa nuqtatul bidayati, nayo ni pointi ya mwanzo lijihadi al-a'dai, katika kuwapiga vita Waislamu, kuwapiga vita maadui. Hii ni pointi ya mwanzo, mtu kupigana jihadu nafsi ala ilmi, kwanza kupigana nafsi yake katika swala zima la kusoma, kujua hichi kinafaa au hakifai, na matendo yakawa mema. Yani anatafuta elimu alafu anakuwa na matendo mema, inakuwa tena imani yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo anaweza kafanya jambo watu wakashangaa, ile imani yake inakuwa kubwa kwa sababu ana elimu, kapambana na ile nafsi yake. Nafsi inakuwa inaamrisha ubaya, inna nafsa la amaratun bisui. Nafsi tushazisoma sampuli za nafsi, ya anwai nafsi tushasoma saba zile tumezisoma, tumefahamisha sisi kila mmoja yupo kwenye nafsi gani, kila mmoja akajijua yupo kwenye nafsi gani. Ile inna nafsa la amaratun bisui, sifa ya nafsi inakuwa inaamrisha uovu, ndio inafanya vitendo vya ajabu ajabu, alafu baadaye majuto, annadam inakuja baadaye majuto, ah, nijua asingefanya. Ushazeeka au Allah kishakuletea maradhi ya ghafla. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali, kwa sisi kuna maradhi, upepo ukikujia tu viungo vyote vinaachia hivi, watu wanakuja kutizama, mdomo huna, mkono huna, mguu huna, ndio hapo mtu anaanza kuleta majuto hapo. Lakini ukorofi kisha ufanya mkubwa sana, utasaidia nini majuto? Bali tunatakiwa tuingie katika matendo, wala amali saleh, na matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo wa huwa nuktatul bidaya, nayo ni pointi ya mwanzo lijihadi al-aada, kwa ajili ya kupambana na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii mtu kupigana nafsi kwa kutumia elimu, jihadu nafsi ala ilmi nafi, kwa kuingia katika elimu yenye manufaa, kwa sababu nafsi inakuwa inaamrisha uovu. Unaweza hivyo kusoma dini. Ndio masahaba wakawa wanasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasoma mpaka wanasoma kwa mke Mtume Mama Aisha radhiallahu anha, wanakwenda wanasoma, hakuona tabu, anamuuliza maswala na Mama Aisha anajibu. Wengine walikuwa wanakwenda nataka kujua mpaka vipi Mtume alikuwa anaishi na Mama Aisha, yani alikuwa anaishi naye vipi ndani, katika mambo ya ndani ya kijitu kizima. Akamwambia, na jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake khuluqul Qur'an, tabia zake ni tabia za Qur'an. Yeye mnataka mambo rudini ndani ya Qur'an, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu ameshamsifu wa innaka la'ala khuluqin azim. Mnauliza mambo ya ndani, yani watu walikuwa namna gani wanasoma, wanatafuta ile elimu. Thania, la pili katika lile jambo ambalo kwa tumelizungumza, anasema jihadu shaitan, ni jihadi ya shaitani ala dafi ma yulki min ashahawati wa shubhati. Hiyo jihadi ya pili. Anasema jihadi ya pili ni ile ambayo ala jihadu shaitan ala dafi ma yulqi min ashahawati, ni kupambana na shaitani katika yale mambo ambayo kujikinga na yale mambo ambayo anamtumbukizia mtu kutokana na shahawati, shahwa, matamanio yake, wa shubhati, na mambo ya shubha yale. Unapambana naye shetani. Shetani ni adui mkubwa, tulisema shetani ni adui mkubwa, hutupambia mambo yaliyokuwa mabaya akatupambia sisi tukaona mazuri, na mazuri akatupambia sisi tukaona vipi mabaya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuonesha njia ya kufanya pale aliposema inna shaitana lakum aduwwun. Ingetuacha pale tungeumia, lakini akatuwekea irshadi, uongozi wa kutuonesha kwamba hapa piteni hapa, inna shaitana lakum aduwwa, akatuambia fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mshakujua kama shetani ni adui, basi ninakutakeni na nyinyi mumfanye kuwa ni adui yenu. Mkishakujua kama shetani ni adui, basi haraka sana na nyinyi nakutakeni mumfanye kuwa ni adui. Inna shaitana lakum aduu Fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui yenu na nyinyi mfanyeni haraka mno mumfanye kuwa ni adui. Kwa hiyo ukishakupambana na nafsi yako, ukishakujua nafsi yako inaingia katika taaluma, unatafuta elimu, unapata kujua mambo hayo, alafu je, unaweza kupambana na shetani? Hakushawishi katika mambo kama haya ndio tunazungumza haya mambo haya shahawati haya. Watu ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani bado siku mbili wanakwenda za upande kuvunja jungu, na wewe una miaka 50 unakwenda kuvunja jungu. Unachukua mtu wa watu, mke wa watu, mnapanga miadi na wewe unakwenda kuvunja jungu naye, au kitoto cha watu. Yaani yale mambo ya uwazi, nafsi kitamani na wewe unaingia, nafsi kitamani na wewe unaingia. Unapambana na nafsi yako, unapigana na nafsi yako katika mambo kama haya anayokuingizia sheitani, mambo ya shubuhati hayo, unapambana na nafsi yako. Ukiweza kupambana na nafsi yako, hiyo itakuwa ni jihadi ya pili ambayo wewe umeweza kupambana nayo, ambayo inaitwa jihadu sheitani ala dafi ma yulki, jihadi ya sheitani juu ya mtu kujikinga na yale ambayo anayatumbukiza sheitani ndani ya moyo wake kutokana na mambo ya ashahawati, yale mambo ya matamanio wa shubuhati. Hiyo ni ya pili, anasema Ibn Qayyim, ya pili katika zile marati aljihadi, hiyo ni ya pili. Thalithatuha, tumetoka ile thaniyatuha, sasa tunaingia kwenye thalithatuha wa rabi'atuha, ya tatu na ya nne yake, anasema jihadul kuffar. Zile maratibu alivyozigawanya, anasema jihadul kuffar wal munafiqina, jihadul kuffar wal munafiqina, ile kupambana na makufari na nani na wanafiki. Hata aya imekusanya mbea mbili hizi, jahidil kufara wal munafiqina waghlidhu alaihim, anaambia Mtume ya ayuha nabiyu kwenye suratu Tahrim, ya ayuha nabiyu, e Mtume, e nabii, jahidil kufara wal munafiqina, pambana na makafiri na wanafiki, pambana nao tena uwe mkali, uwe mgumu kwao, waghlidhu alaihim wa maawahum jahannam, na mafikio yao mwisho wao ni kuingizwa katika moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Kwa hiyo katika zile maratibu aljihad zimepangwa hivi, ya tatu na ya nne yake jihadul kufari wal munafiqina. Sasa anasema wa amma jihadul kufari wal munafiqina fa arba'u maratibi, hizi nazo zina daraja nne vile vile kazigawanya. Anasema kwanza bilqalbi wal lisan, jihadi al-kuffar wal munafiqina, anasema bilqalbi wal lisan. Ya kwanza sema kwa moyo, chukia, chukia. Mlango huu umefungwa, ndio tumefungua kidogo kidogo. Chukia hata awe nani mtu anafanya kitu ambacho kinamkera Mwenyezi Mungu, chukia, tumia moyo, moyo wako unafanya kazi, uchukie, uchukie. Mtume alikuwa anapenda viumbe wa Mwenyezi Mungu bana, alikuwa hataki waangamie. Mpaka ndo maana sababu moja ya kuoa wake wengi, kuoa wake wale 11 wale wake wawili wale wakafa kabla kufa yeye Mtume, alafu wale 9 wakamkalia eda, na katika vitabu vingine utaona inaandikwa zaidi ya 15. Anasema zaidi ya 15, yani 15 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vitabu vingine hivi vidogo vidogo kama Rahiqul Mahtum, Nurul Yakini, hizo na vitabu vingine ukienda unakuta kama hao unakuwa unawekewa. Ala kulli hali, cha msingi tunataka kusema alikuwa anaoa wale sio kwa matamanio, alikuwa anaoa wale kwa sababu maalum. Mtu anaenda kumuoa mwanamke ana miaka 50 na mwanamke ana miaka 50 na kweli ndio mtu wa matamanio huyo? Mwanamke ana miaka 50, lakini kila mwanamke alikuwa na sababu zake. Miongoni mwao wengine wametoka kwa ajili ya Allah, wamefika huko wamezao wamekufa au wamertadi, kama ule mmoja amemuoa yule mama yule ana miaka 50 na kafatana na mumewe, kufika kule mumewe kaenda kurtadi, kurtadi kule, mama yeye akasema hapana, mimi naye Muhammad Rasulullah. Mtume akamliwaza yule mama ana miaka 50 na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa yule mama kwa kumtia nguvu yule mama kwenye ule ujana wake, hakumfuata mumewe, akabakia vile vile akamuoa. Yaani Mtume anafanya nusra kila pale panapostahili nusra, ili mtu asiteseke, ikawa ni sababu ya kumghadhibisha Allah, basi yeye Mtume anaingia sallallahu alaihi wasallam, anafanya kitu kinaitwa aljihad.
Ndio ukisoma wale wakeze wote hakuna, yani wake zake zote ana sababu zake, kila mke ana sababu zake katika wale ambao alikuwa amewa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaoa, kila mke yuko kwenye sababu zake. Kwa hiyo utumike moyo bil qalbi, alafu wa lisan, na ulimi. Kuna bwana mmoja Muhindi yule, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na azidi kumpa ufahamu, anaitwa Zakir. Zakir, mnamkumbuka, mnamfahamu bwana Muhindi yule ambaye anafanya midahalo mikubwa mikubwa, anamuita Zakir nani? Zakir bwana maarufu sana, Mwenyezi Mungu ampa ufahamu ule Muhindi yule, lakini Marekani hataki hata kumuona, lakini bwana Allah anampa ulinzi wake. Hatumii upanga yeye, jihadi yake ilmu tu. Qur'ani iko kifuani, hizo Biblia zote ziko kifuani, vitabu vya hadithi viko kifuani, si vitabu gani viko kifuani. Wewe tena yeye kwenye ukumbi akikaa kama hapo, kumbi zake zile zinaingia watu zaidi ya 3,000. Wewe njoo utakavyokuja na lugha ndo mashallah anazijua lugha nyingi sana, lakini ana vita na Marekani. Marekani hamtaki hata kumuona. Sasa Marekani wewe ukishakuwa unasimamia dini ya Uislamu, wewe ni adui yake. Ndio maana hata tablighi katika makundi ambayo yako wanted na Marekani ni kundi la tablighi, hataki hata kuliona kundi la tablighi. Lakini na makundi yote yanakuja kuja anajifanya na harakati yote, Marekani atia saini na msaada anatoa, sababu kundi la tablighi ndio kundi pekee athari yake ni kubwa katika ardhi hii tuliokuwa tunayo, na ndio maana tukafungua ajenda hii ya kusoma hii, kwa sababu mbele tutakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliokuwa akiyafanya na maswahaba zake, mpaka tumekuta tablighi mbele huko, tumekuta tablighi. Ndio maana tukaanza kufungua mlango huu kidogo kidogo, tumesema tunafungua, tunausoma, tunaikuta tablighi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake mbele huko, tukijaliwa na uzima. Afu njoo simame uje kusema tablighi haramu bana. Ukiulizwa uharamu wake, ati unatia haramu kwa sababu Mtume hajafanya, kudanganya nani? Wao toka siku 40, wapi Mtume katoka siku 40? Watoka miezi 4, wapi Mtume katoka miezi 4? Utakuja kuona hapa sahaba za Mtume kutoka miezi 4, utakuja kuona watu waliotoka siku 40 hapa, waliofanya kazi hasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya Mungu, na Mungu akawapa nguvu. Utakuja kuona hapa, ndio tumefungua mlango huu maksudi. Alafu tunakupa swala tu ujiulize, kwa nini kuna makundi mengi lakini kundi la tablighi ni kundi la mwanzo linalomkera Marekani? Kwa nini? Na ndio watu wanyonge wale. Kwa nini? Wale bwana wakiingia pahala kama hapo, athari yake ni kubwa zaidi kuliko sema kelele mimi na wewe. Haifai ndevu yako imepaka rangi, haijapakwa rangi, ndevu hiyo imepaka rangi ya kijani. Wakiingia wale watu wa tablighi wanafanya kazi tu pale. Kama kuna watu 30 mtaani wanakuja unga, basi wao wanafahamishwa tu pale fulani bwana, pana kundi bwana, kundi hilo la watu wakorofi na basi maskini hao wanatoka wanawafuata. Mimi na wewe tupiga kelele kwenye membari, hatuwezi hata siku moja kufanya kazi hiyo ya kuwafuata, hata siku moja hatufanyi kazi hiyo. Sasa tunasubiri tukae hapa tupige kelele tu basi, lakini wale, Allahu akbar, kila pahala wanaingia hapa na walevi wengi sana pale mtaani kwangu vile, basi wallahi wewe hapa siku 4 tu utaona maajabu ya Mungu. Wewe hapa siku 4 tu au siku 3, likiingia hapo pahala kundi hilo, wewe utaona maajabu. Wasosali utaona nasali kundi hilo limemurikwa ili na hawezi kulivunja ili kundi la ikhlas, ili kundi la ikhlas na mizizi yake mipana, lina watu wacha Mungu, tena sio wacha Mungu, wasomi, wasomi. Sisikie kelele za watu wa mijisifa. Sema kuna watu mijisifa, mtu naye atakiwe sifa, sifa tu basi. Kwa hiyo Zakiri bwana huyu anatumia vizuri ulimi wake, alhamdulillah, anafanya kazi kweli kweli. Watu wanaingia katika nuru, watu wanapata hidayah, watu wanaonyeshwa njia sahihi na bwana huyu kwa lugha yote unayopenda, lugha yote unayopenda, masha Allah. Na vitabu kasoma, angalia, anatumia al-lisan, wala sio kwamba ana maguvu anaelewa vyuma kama vile tu mepesi mepesi kama vile tu, lakini kazi yake ni kubwa mno, kubwa mno katika ulimwengu huu wa kupigiwa mfano. Sasa Mungu ampe nguvu na amuhifadhi, anafanya kazi ya ziada kwa sababu anatumia kitu kinaitwa al-lisan wal-mal, na mali. Hii mali sio ndio tumelala, ndio tukasema kwamba kusoma ni kitu muhimu. Wenzetu wanatumia nafasi, mali wanaitumia vizuri katika kuinawirisha dini yao na kusimamisha dini yao. Wanahodhi maeneo, nyie mko hapa hapa, maeneo yao hamna nyinyi.
Wao wanahodhi, wanatumia mali afu baadaye anafanya vitu vya ajabu ajabu. Tena baadaye wewe unakuja kusikitika, mtoto wangu naona kaadhibika siku hizi, maana yake naona ametafuta girlfriend wake, sio Muislamu, sio Muislamu. Kaa tu, silikuwa wapiga kelele, wanaenda skuli pala fulani kule kusoma, wanaenda kufanya hivi, watu wamejiandaa, wanatumia pesa. Nyie hamtaki kutumia pesa Waislamu, mnatumia pesa lakini kwa mambo ambayo hayastahiki, mambo ya kipumbavu, puzi puzi, ndio mnatumia pesa zenu, lakini hamtumii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wanatumia bwana, hawa wanatumia. Ndio huyu bwana alipokuwa amegawa haya mapote, agawa mapote vizuri sana bwana, anasema wal mal, una mali ndugu zangu, ndugu yangu, tengeneza maskuli ya Kiislamu. Allah kakuruzuku mali, tengeneza maskuli ya Kiislamu makubwa makubwa, watu ndio wakasome. Tengeneza mavuo makubwa makubwa, saidia ndugu zako wa Kiislamu wanapiga kelele, wanataka hospitali ambayo itakuwa inawazalisha wanawake, wanazalishwa na wanawake wenye wao. Fanya jitihada, poromosha mjumba kama huo, somesha watoto wa kike wa Kiislamu, nenda kwenye vyuo vikuu kusomesha, tumia mabilioni ya pesa, fanya vitu kama hivyo ambavyo utakuwa unataja jina lako maisha, watu wanaweka kumbukumbu maisha, unatumia mali yako. Angalia jihadi ambayo mlango kwa umefungwa. Soma vigawanyo vya Ibn Qayyim alivyoviweka katika zile jihad. Tuko saa thalithatuha wa rabi'atuha, yani tuko ya tatu na ya nne. Tumelikuta neno jihadul kufar wal munafiqin, tukawa tunalisherehesha, tukawa tunasema kwamba katika vile vigawanyo vilivyokuwemo katika jihadul kufar wal munafiqin kuna bilqalbi wal lisan. Tukatoa mfano kama wal lisan, kwa ulimi, tukamtaja bwana mmoja maarufu Zaki, namna alivyofanya, alivyotumia ulimi wake, ile taaluma aliyokuwa nayo. Tukaja na mali, tukazungumza, tunasema una mali, toa mali, usinipe mimi. Kuna vitu siku zote tunazungumza kwa sababu mbona yule anapenda kutaja, kuna vyuo huko vinafungwa, walimu wake wana shida, wanyonge, mashamba huko kulikuwa kuna vyuo vingi sana, lakini walimu wanaacha kusomesha, wanaingia wanaenda zao kulima, unyonge, hana usaidizi. Hata kama wakiweka sadaka mtoto atoe, wazee hawapeleki. Basi wewe kama Mwenyezi Mungu amekuruzuku, unakwenda shamba yoyote pale, unakutana na mtu anakuwa mzuri tu, unamtafuta ustazi na sali katika msikiti, anakupangia ratiba, hapa pana vyuo vingapi? Anakuambia pana vyuo 20 au 30. Unawataka wale walimu wale mwenyewe maskini, ama anakujalia unapata neema, unawajalia 50,000 50, unawajalia 30,000 30,000, unafanya na kuisha dini. Ndio mlango umefungwa huu, mlango umefungwa huu. Wanafikiri ndio kachukua upanga tu, mlango umefungwa huu aliotangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuufungueni mlango huu wa jihadi. Usifikiri kwenda kuchukua upanga kwenda kupigana tu. Sikiliza namna tunavyofahamishwa na mabwana hawa wanavyozungumza, walivyoichambua kalima jihad, unajikuta mpaka wewe kumbe inakuhusu kuitumia. Kuna watu wako wanyonge, Mwenyezi Mungu kakuruzuku, una pesa nyingi, kuna vijumba huko viko vibovu vibovu, mashamba huko, una uwezo vijumba 30 ukavishughulikia, ukaona vijenga, ukapeleka makuti hapo, mpeleka makuti hapo, mpeleka magongo hapo, mpeleka. Hizo ndio vitu vya kufanya, hapo mpeleka magongo, na watu wa kufanya mambo hayo wapo, wapo wakuwa pamoja na wewe, watu wanyonge. Hiyo wewe unakuja kufahamishwa kwamba jihadi manake ukorofi. Hapana bwana, tunaufungua mlango huu makusudi upate ufahamu ili tuweze kufikia malengo. Ndio maana tukawa tunasema vigawanyo vyake, maskuli hayo tunasema, madarasa hayo, unapita huko, mambo kama hayo, unakuwa unatumia zile mali katika njia kama hizo, umeingia katika kalima aljihad, unafanya bidii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nafs, akagawanya akasema na nafsi, nafsi kama ile kujitolea. Sasa pahala inahitajika kujitolea, umoja, masuala ya kujenga misikiti unajitolea, masuala ya kusafisha, masuala ya kufanya nini, vitu vya kujitolea, kujitolea wewe nafsi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio walivyojitolea watu wa tablighi. Toka siku tatu, toka nakwambia, wallahi, toka ndio kaone matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toka siku tatu, wallahi, aga nyumbani kwanza. Wewe bwana, sikiliza, ndoa ili ipate iwe nzuri, ukisoma katika mambo ya ndoa, ndoa ili ipate iwe nzuri, hata kile chumba chako sio miaka mitatu, kile chumba ukibadilishi mle ndani. Ukitaka mle ndani, sababu mna mazingira mazuri, kile chumba chako unachokaa na ule mzazi mwenzako kinacho pia fanya mabadiliko.
Kwa mfano kitanda kimeelekea huku, ua limeelekea huku, fanya mabadiliko, ingia, fanya hivi, fanya hivi, yani mbadilishe mle chumbani. Ile ndoa ndo unaipa uhai. Na ile swala la wewe kuwa na watatu, ile kuwa hamjaonana siku tatu au siku mbili, umekwenda kule, kila ukija wewe unakuwa kama mpya anakuhamu yule mwenzako, lakini wewe umeganda tu ndani. Ndio maana hutakiwi ukae ndani tu, mnatizamana tu wewe na mwenzako, mzazi mwenzako, mpaka kila mmoja anakuwa kama hana hamu na mwenzake. Lakini sasa kuna kitu ile maswahaba alikuwa anakitumia, akitoka siku 40 akirudi, hayo mambo yanafanyika mle ndani ya nyumba si mchezo. Mke anamuhamu mume na mume anamuhamu mke. Tushasoma milango hii tulipokuwa tukisoma mambo ya ndoa hapa hapa, darasa hizo tushasoma. Umetoka siku tatu, leo siku tatu tu, basi mkeo anakuhamu, natamani mume wangu arudi, kama kwamba ulikwenda hija vile. Siku 20 umekwenda, anakuhamu mkeo. Na hii vile vile unatoka siku tatu kwa ukirudi, tizama leo mapokezi, baba fulani, baba fulani, baba fulani, hikima zake hizo. Toka siku tatu, toka siku 20, toka miezi 4, toka siku 40, utizame mabadiliko. Hata nyumba kama ina ugomvi utaona inavyotulia. Jipange. Yote haya yamo katika dini yetu. Ndoa inatulia ndani ya nyumba, lakini wewe kuanzia asubuhi uko barazani au uko ukumbini, mnatizamana tu na mzazi mwenzako. Hata tena ikifika baadaye saa 2 mmekaa mnapeana migongo, kila mmoja kishamchoka mwenzake kwa kumtizama. Kuna vitu vimo katika dini, ndio hikima yake hiyo. Ndio wale mabwana wakawa wanatoka maswahaba, anatoka mtu mwezi mzima, anatoka mtu, anatoka siku 20, anatoka, akirudi anakuwa kama mpya. Wenzetu hao wanatumia ile jihadi nafsi, wanatoka wanatumia nafsi zao, tablighi wanatumia nafsi zao. Halafu kuna wajihadul kufari, hapa tunakaa kidogo tu, kwa sababu maana yake mapana hapa ya tablighi, tunagusa kidogo tu, kwa sababu kila siku neno hili tuko tunaligusagusa, tunalitizama. Wajihadul kufari, anasema na jihadi iliyokuwepo hapa, jihadi ya kupambana na makafiri hii, akhaswa bilyadi, hii anasema haswa special, hii ni kwa kutumia mkono, jihadi al-kufar, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sasa anasema hii na ndio imefungwa kabisa, hii anasema haswa kwa kutumia mkono. Wa jihadi almunafiqina, na jihadi ya wanafiki, anasema hii nayo akhaswa bilisani, hii special ya saa hii ya wanafiki kwa ulimi, wanafiki kwa ulimi. Akazigawa hizi jihadi hizi, na ndio maana Palestina mpaka leo pale wanasumbuka tu maskini ndugu zetu, kila siku wanateketea tu watoto wadogo, wanapiga wale makufari wa Israeli, wanawaua, yani kama mtu anavyolibanja ila kuku kwa mguu hivi ndivyo wanavyomfanya Palestina hivi. Lakini sisi tuna yakini ipo siku, tunasoma kwenye vitabu, ukienda katika sunna ya Imam Tirmidhi unazikuta zile hadithi zinazosema kwamba Mwenyezi Mungu ataifikisha siku pale wa Palestina na Waisraeli wataingiana mwilini rasmi hasa. Yote hii kama mchezo mchezo rasmi ni hasa. Hapo sasa atakachokifanya Mwenyezi Mungu ataisemeza mpaka miti itakuwa inasema, kwa sababu Mwisraeli atajificha katika mti. Akijificha katika mti atakuwa mti atausemeza Mwenyezi Mungu, unamuita Mfalestini, unamuita ayuha almuslim, eh Muislam, taal njoo, hadha aduullah, huyu hapa adui wa Mwenyezi Mungu. Yani kajificha Mwisraeli, kajificha, huyu hapa adui wa Mwenyezi Mungu, njoo muue. Ziko katika suna za Imamu Tirmidhi, ukienda ukapekua utakuta habari kama hizo. Tunajua hayo sisi, lakini pia kuna propaganda ya mambo, pale bana, wale bana hawapiganii kitu hicho, wale pale manake pale kitu gani bana. Ndugu zetu wako Palestini pale wanapata tabu sana kwa makufari wanaoitwa Israeli kutwa kucha. Sasa wewe hapo utatumia jihadi yako nini? Dua. Ukisimama kiamu leil unamwomba Mwenyezi Mungu, ukiwa umefunga mwezi wa Jumatatu Alhamis unamwomba Mungu ateremshe nusra kwa wale ndugu zako wa Kiislamu jinsi vile walivyokuwa wanateketea. Yaani usifanye mlango wao umefungwa kiasi ambacho kwa hujui kuufungua. Sasa ndio tunaanza kidogo kidogo tunafahamishana mlango huu unataka ufunguliwe. Tuondoshe sasa ile dhana wanaweka tafsiri ya watu wale kule ya kwamba hata ukitamka jihadi anafikiria kwamba wewe ni mtu wa vita tu, yani kumbe tunakoseshwa mambo chungu mzima ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja insha Allah kuja kusoma zile jihadi za wale arbabu, watu wa dhulma wale, mlango wake jihadi yake tutakuja kuizungumza na watu wa bid'a, watu wa mambo ya munkarati yale. Hawa kayagawanya vipi Ibn Qayyim, kawagawanya vipi? Kama wewe unatakiwa utaingia vipi? Wewe kama wewe utaingia vipi? Watu wasome kufanya kazi, lakini mlango huu umefungwa. Ni mlango mmoja muhimu sana ndugu zangu. Mlango huu Huko nyuma zilipita zama, wakapita watu mabingwa sana waliokuwa wameusimamia mlango huu na wakajitolea hasa mpaka tarehe haijawahi kusajili watu mabingwa na mabwana katika kazi waliyofanya Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyofanya hawa. Huyu hapa Abu Bakar Siddiq ni kiumbe kama sisi, yumo katika umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini anasema mwaka aliyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam walirtadi watu wa mikoani mikoani kule waliokuwa imani zao dhaifu, wakartadi watu wengi sana, wakajizuia kutoa zaka kama vile walivyokuwa akitoa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo lake la mwanzo anaingia kwenye madaraka, Mtume ndo anazikwa leo, kisha tafutwa nani? Khalifa Abu Bakar Siddiq. Leo anazikwa Mtume. Jambo lake la kwanza Abu Bakar Siddiq analolifanya, anaingia kwenye maidani, anakwenda kupigana na watu waliokuwa wamertadi, wametoka katika Uislamu umeingia katika ukafiri. Omar yupo, Omar na wapo maswahaba wengine walisi kama Abu Bakar Siddiq kama kafanya kitu sicho hivi, wakawa wanamwendea wanazungumza. Sikiza lugha aliyokuwa anaizungumza Omar ibn Khattab, anasema hivi, yeye siku ya rida ile, anasema hivi, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, lau manauni qalan, hawa watu lau kama mimi watanizuilia kamba tu ile ambayo alikuwa akifungua ngamia au wanyama wengine, kamba tu watajizuilia, hawataki kutoa kama vile alivyokuwa akitoa Mtume wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kanu yuadunahu ila rasulillah, walikuwa wakitekeleza na kutoa kamba hiyo, kamba tu wajizuie mimi tokea kuingia kwenye mamlaka hapa, kwenye madaraka. Anasema Abubakar Siddiq, kama watajizuia hawa wasitoe, kama vile ambavyo walivyokuwa wakitoa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqataltuhum ala man'ihi, anasema nitapambana nao, nitapigana nao kwa lile tendo la kujizuia wao kuwa hawatoi zaka au hawatoi kile walichokuwa wakitoa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo jihadi hiyo, na wallahi kweli kwenda kupigana nao watu waliortadi wale wengi walikuwa kwenda kupigana nao, na Mwenyezi Mungu kampa ushindi Abu Bakar Siddiq. Huyo hapo katika umma huu. Mwingine nani? Wa hadha Khalid ibn al-Walid, saifu min suyufi la, panga katika panga za Allah subhanahu wa ta'ala, naye tushamsoma sana bwana huyu Khalid, kapigana vita vingi sana. Msikilize naye anasema hivi, anasema laqad hadartu akthara min mi'ati ma'raka. Yuko kwenye sakaratul mauti, anakufa kitandani. Wewe unafikiria kupigana ni kufa? Huyu kapigana vita zaidi ya 100. Khalid ibn Walid hana katika mwili wake sehemu yenye nafasi isipokuwa ana tundu, ana tobotobo za alama. Vita zaidi ya 100, kupigana sio kufa. Anakufa kitandani. Sikiliza tarehe imemrekodi, anasema maneno haya, laqad hadartu akthara min mi'ati ma'raka, nimehudhuria zaidi ya vita 100 mimi kwenye mapambano nilikuwa naingia. Wama fi jasadi mawdi'u shibrin, hamna katika kiwiliwili changu sehemu, yani mfano wa shibri tu, sehemu ndogo tu, ila wa fihi ta'natun biruhi, isipokuwa sehemu hiyo mna mchomo wa mkuki kachomwa, au darbatun bisahmi, au kapigwa pigo wa kutumia msale. Wahana maskini asikitika. Ndio kama hivi sasa hivi maskini, amutu ala firashi, nakufa katika kitanda kalmar'a, katika nini nyingine kuja kalmar'a, ni kama mwanamke nakufa kwenye kitanda hivi. Alikuwa anatamani afe jihadi kama alivyoona wenzake sahaba walivyokuwa zikifa kwenye jihadi, kina Ikrima ao, kina Saadi ao, kina nani hao, wote wanakufa katika jihadi. Wanaona mtu anamuona sasa sahaba yake yule mwenzake yule pale anakata kichwa, anafanya, anamuona, alitamani naye hayo, kapigana zaidi ya vita 100. Kalima jihadi tumeichambua hiyo, ambayo tayari ilikuwa imefungwa, tukawa tunafikiria si kumbe jihadi ukitamka ni vibaya, unaona jihadi ni kupigana vita tu, kumbe sivyo, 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 sivyo. Lakini hawa wanaume wakati wao walitumia nafasi, walikuwa wanapambana na makufari. Anakufa anasema ninakufa katika kitanda kama mwanamke, halafu anazungumza maneno haya, fala namat ayunul jubana, hayakulala macho ya watu waliokuwa majoga, hayakulala kwa sababu yangu mimi leo ninakufa hapa. Khalid kweli kafa kitandani, Khalid kafa kitandani kweli, japo wenzake wengine nao walikufa kama yule nani Abu Ubaida Naye amekufa kweli, amekufa kitandani, kafa kwa maradhi yale, maradhi ya kwa Kiswahili tunasema kama si maradhi ya panya, twaun, kafa kwa maradhi yale. Maswahaba wengi nao pia walikufa kwa maradhi yale, lakini naye alipokufa anasema maneno haya, watu wamefahamu namna ya kuishi. Na sisi tubadilikeni ndugu zangu, tubadilikeni, tuingieni katika mifumo hii. Kalima jihadi sasa, asije mtu akasema aljihadi jadi akakutisha. Hapana, jihadi yako ifahamu kwamba jihadi kumbe ina mawanda, ina mawanda makubwa. Kumbe hata wewe mkulima, kumbe kwenye ukulima wako panastahiki jihadi. Hujui kama kuna watu wana njaa? Hujui? Hujui kuna watu wana njaa? Hujui kama kuna watu wanapitisha siku hawali humu? Hujui hilo? Kwenye ukulima wako pana jihadi hapo kwa ajili ya Waislamu. Kwenye ukulima wako wewe fanya biashara, wewe pana jihadi kwenye biashara yako, pana zaka ambayo kitu chepesi kabisa. Unadanganywa, mtu anasema zaka zaka, unafikiri jambo kubwa zaka. Zaka sio jambo kubwa, ni senti ndogo tu kwenye mali yako. Njoo tukufahamishe, senti ndogo tu unatoa, senti ndogo tu unabakia na mali chungu mzima, lakini utafuzu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutoa zaka. Senti ndogo tu, ni pesa kidogo tu, mwenyewe utasema ah, kumbe mimi milioni hizi hapa 60 natoa, hii ndio zaka yangu, hizi ndio zaka yangu hizi, na hizi milioni 2 natoa, nazidisha mwenyewe utasema hivyo. Lakini ukimsikia mtu anatisha ile zaka zaka, unahisi mali yote ndio unatoa zaka. Hapana. Mwenye elimu na wewe bwana, tumia elimu yako aliyokataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.